Ujerumani leo imekabidhi rasmi chuo kikuu cha Aghakhan jengo la Salama lenye thamani shilingi bilioni 2.95 likiwa na vifaa vya kisasa vya kufundishia litakalotumika katika kutoa mafunzo ya uuguzi na ukunga. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla fupi ya kukabidhi jengo hilo lililopewa jina la Salama likiwa ni msaada kutoka Ujerumani, Waziri wa Uchumi na Ushirikiano wa nchi hiyo Dr. Gerd Müller ameelezea matumaini yake kuwa chuo hicho kitakuwa na mchango mkubwa katika kupunguza vifo vya akina mama na watoto nchini kwa kutoa wataalamu katika eneo hilo.
Ganz besonders auch Hebammen und Krankenschwestern.
Good health systems depend on well-trained medical staff, not only doctors, but especially nurses and midwives.
We believe that health is critical for a functional common market because that is one of our aims, and the more we integrate, the more we will need to have our people healthy. Diseases cross boundaries, they don't need visas, they don't need.
Makamu wa Rais wa Chuo Kikuu cha Aghakhan Al Karim Haji amesema mradi huo ambao umegharimu shilingi bilioni 2.95 ni kutoka shilingi bilioni 42 zilizotolewa na Ujerumani kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa lengo la kuboresha huduma za afya, ambapo pamoja na kutoa shahada ya ukunga kuanzia mwakani wataanza kutoa shahada ya uuguzi.
At its Institute for Educational Development. To date, the university has invested US dollar 60 million in Tanzania. AKU's future investments in this country include building a new home for the Institute for Educational Development right here in Dar es Salaam.
Wakati huo huo, naibu waziri wa afya, ustawi wa jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla amesema Tanzania inakabiliwa na upungufu wa wataalamu wa afya kwa asilimia 51 na kwamba jitihada za makusudi za kuzalisha wataalamu hususan wauguzi na wakunga zinahitajika.
Sisi kama serikali tunapongeza jitihada hizo kwa sababu zinatusaidia kupata wataalamu, kwa sababu kwenye mfumo wa afya tuna upungufu wa wataalamu kwa kiwango cha asilimia 51, hususan hawa wauguzi na wakunga kwa kiwango cha asilimia 51.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.